Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji na mpenda kheri pahala popote pale unapotuangalia, leo ni tarehe 14 mwezi wa 7 2020. Nipo katika kisiwa cha Pemba katika mji wa Wete. Leo niko hapa baada ya kupokea picha kutoka kwa baadhi ya Waislamu, na kila aliyenitumia picha hiyo alinitaka nije hapa ili niweze kuonana na familia hii. Mbele yako nipo na Sheikh Ahmad Suleiman Nasr ambaye huyu ni baba wa watoto wawili ambao tumewaona sana siku mbili tatu zilizopita katika mitandao, na watoto hao mmoja ni Mansur Ahmed Suleiman na mwingine ni Suleiman Ahmed Suleiman.
Mimi jina langu naitwa Ahmad Suleiman Nasur, ni mkazi wa wilaya ya Wete katika shehia ya Utani. Nathibitisha kwamba picha zilizorushwa au taarifa zilizorushwa kuhusiana na watoto hawa ni kweli, watoto ni wangu, mimi ndio baba yao na ninao hapa nyumbani na nipo pamoja nao katika kila kitu. Kwa hiyo kama mlivyosikia au mnavyofahamu kwamba kuna changamoto ambazo zinanikabili na ndio maana zikarushwa picha hizo. Matatizo alionao vijana hawa ni viungo vya mwili mzima kwa kweli, kwamba karibu mwili mzima inakuwa haufanyi kazi, sababu kama huyu hapa ndio alioanza kuathirika mwanzo. Saizi mikono yake kama mkono huu wa kulia mwisho hapa hauwezi kunyoka na hawezi kuunyanyua mkono huu hata kuupeleka hapa kichwani, ukiuachia hivi ndio unaanguka hivi. Na miguu hii ndio kadiri siku zinavyokwenda mbele inajivuta kwa nyuma hivi, yaani hapa ndio mwisho, haunyooki tena. Na mbali ya hivyo ni kwamba mguu huu ukiuangushia huko waanguka mpaka chini, na ukiupeleka huu huko waenda mpaka chini. Kichwa chake kikizidi kidogo hivi hawezi kukinyenyua akakileta tena hivi, yani ni kwa tabu sana. Yani ukifanya hivi, ukimfanya hivi kidogo tu ndio mara anaanguka kwa nyuma. Na hapa hivi alivyo hawezi hata kuegemea kwa mbele, kwenda mbele kidogo hivi akaegemea. Mansuri, egemea hapa, egemea hapa. Naona sasa hapo ukimgusa hivi kidogo mara ndio anakwenda chini. Kwa hiyo hiyo ndio hali alionayo. Au ndio hivyo akishakaa mpaka akifika hivi kunyenyuka inakuwa ni mtihani hapo, hawezi tena hapo, inakuwa ni mtihani. Ukimwambia nyenyuka Mansuri hapo, nyenyuka, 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 huwezi mpaka umsaidie. Kwa hiyo hiyo ndio hali alionayo. Na kuhusu huduma anazohitaji huyu au wote wawili hawa, huduma zote unazozijua binadamu anazozihitaji ni lazima wasimamiwe, wafanyiwe. Mathalan huyu hata kula mwenyewe hawezi hivi sasa, kwa sababu mkono ndio hawezi kuupeleka juu hapo. Kwa hiyo mpaka kula nimlishe, chooni nimpeleke. Na si hilo tu, huko chooni ukishampeleka, yani hata kujisafisha mwenyewe huyu hawezi, yani mwili mzima unakuwa hauna nguvu. Mazingira yenyewe ndio kama hivi tunavyoona. Nimejitahidi kujenga mpaka nimefikia sehemu ya linta hiyo, lakini sasa huko juu gharama zinazohitajika ni kubwa zaidi ukilinganisha na hizi za chini, kwa sababu ni lazima ile paa sehemu yake hii hapa yote izuliwe, ijengwe upya ili iwe upatikane uwezekano wa kuongezwa tofali mbili juu. Ni lazima hilo paa livunjwe kwanza, na baadaye ndio tupate huo uwezo wa kutia mpaka dari na kuwatengezea, kuwafanyia plasta ndani, kuwapigia plasta na kuwafanyia mazingira mazuri. Na zaidi ni kwamba jambo kubwa hasa nilitaka niwajengee na choo humu humu ndani.
Ili niondekane na ule usumbufu wa kubeba vijana hawa, si wadogo tena, vijana ni wazito. Kumbeba kijana hapa mpaka ukampeleka mabandani huko ukarudi naye, na siku nyingine za mvua huwa mnateleza mule. Mara moja niliwahi kuanguka naye kwa kweli akaumia. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa zaidi ambayo naomba kama kuna yoyote ambaye atatokezea kusema atakuja wajengea hiki chumba chao akawarekebishia hayo na akawajengea hichi choo cha ndani, mashallah, mimi namkaribisha, na yoyote anayetaka kutasadaka basi milango ipo wazi.
Mengi umeyasikia kwa baba mzazi wa watoto hawa, basi mimi nachukua fursa hii kukuiteni na kukuombeni insha Allah tuungane na familia hii ili tuweze kuzitatua changamoto hizi wanazokabiliana nazo, na insha Allah tukitaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asanteni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.